Kama miongoni mwa watu wenye manyama uzembe, tumbo kubwa lenye kuzungukwa na mafuta mengi, kitambi kikubwa kinachoharibu mwonekano wako, uzito mkubwa usiokuwa na uwiano na urefu wako, au mafuta yanayozuia kuonekana kwa six packs baada ya kufanya jitihada za muda mrefu na kushindikana. Basi video hii ni kwa ajili yako. Nitakuelekeza mambo unayotakiwa kuyafanya ili kuepukana na ghadhabu hizo ndani ya muda mfupi tu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel yangu, karibu sana. Mimi ni Joan Thomas, mhamasishaji na mshauri katika masuala yote yanayohusiana na mazoezi pamoja na chakula. Ili kufahamu zaidi kuhusu mambo haya, hakikisha unabofya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha kengele itakayofuatia. Hii itakuwezesha kupewa taarifa kila mara niwekapo video mpya. Jambo la kwanza la msingi unalohitajika kulifanya ili uweze kuondoa kitambi na manyama uzembe ni kuepuka matumizi ya sukari pamoja na vinywaji vyote vilivyoongezewa sukari. Hii hupelekea kiwango cha sukari rahisi kuongezeka kwa kasi kwenye mishipa ya damu na hatima yake hubadilishwa na kuhifadhiwa mwilini kama mafuta mabaya, ambapo mafuta hayo ndiyo huwa chanzo cha manyama uzembe na vitambi visivyotarajiwa. Mfano wa vinywaji vyenye sukari unavyotakiwa kuepuka ni soda, juisi mbalimbali za viwandani na hata zinazotengenezwa nyumbani ambazo zimeongezewa sukari, pombe aina zote pasipo kujali kiwango cha ulevi wake, na hata maji yaliyoongezewa ladha yoyote ile inayohusisha sukari inakupasa kuepuka. Lakini hii isikuzuie kula matunda kwa madai ya kuepuka sukari, kwa maana sukari inayopatikana kwenye matunda ni tofauti kabisa na sukari ya viwandani. Pili, matunda yana nyuzinyuzi nyingi zinazosaidia kurahisisha umeng'enyaji wa chakula na kuongeza shibe inayomfanya mtu asile mara kwa mara. Jambo la pili unalopaswa kuzingatia ni kula vyakula vyenye protini nyingi. Protini ni miongoni mwa virutubisho muhimu sana vinavyohitajika mwilini, kusaidia kujenga mwili na kuhakikisha seli mpya zinazalishwa kila siku ili tuendelee kuwa imara na wenye afya njema. Husaidia kuongeza kasi ya uvunjwaji wa vyakula na pia humfanya mtu asihisi njaa kwa muda mrefu baada ya kula. Ili uweze kupunguza mafuta mabaya mwilini, inakupasa kula gramu za protini sawa na uzito ulionao kila siku. Kwa mfano, mimi nina uzito wa kilogramu 52 tu na urefu wangu ni 154. Kila siku napaswa kula si chini ya gramu 50, 52 kulingana na uzito wangu ili niendelee kujenga misuli na kumaintain uzito nilionao. Mfano wa vyakula vyenye protini nyingi ni kama vile mayai, karanga, maziwa, samaki, kidali cha kuku na kadhalika. Kupata orodha kamili ya vyakula hivi, angalia linki kwenye description box au sehemu ya comment hapo chini. Tatu, punguza ulaji wa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha wanga, hasa hasa nafaka zote zilizokobolewa kama vile ngano, mchele, sembe na kadhalika. Vyakula hivi hupelekea kuongezeka kwa kiwango cha sukari rahisi kwenye damu na hatimaye huhifadhiwa kama mafuta mabaya. Itakupasa kula kiwango kidogo cha wanga ili kuupatia mwili nafasi ya kutumia mafuta yaliyohifadhiwa kujipatia nguvu. Mfano wa vyakula vyenye wanga nzuri ni kama vile viazi vitamu, mboga mboga na matunda, nafaka zisizokobolewa kama vile ugali wa dona, mkate wa kahawia pamoja na mchele wa kahawia. Na licha ya kuwa ni wanga nzuri, lakini bado utatakiwa kula kwa kiasi kidogo. Namba 4, kula vyakula vyenye kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi. Nyuzinyuzi husaidia kuzuia mtu kuhisi njaa muda mfupi baada ya kula, kwa sababu zina tabia ya kupunguza kasi ya chakula kupita kwenye mfumo wa mmeng'enyo, na kwa maana hiyo basi hurahisisha umeng'enyaji wa chakula na kukuepusha na ulaji wa mara kwa mara. Mfano wa vyakula vyenye nyuzinyuzi nyingi ni pamoja na maharagwe na jamii zake zote, matunda mboga mboga, viazi vitamu na kadhalika. Na jambo la tano ambalo pia ni la muhimu sana katika swala zima la kupunguza manyama uzembe ni kujumuisha mazoezi katika ratiba zako za kila siku. Huu ni ukweli usiopingika kuwa mazoezi yana faida nyingi sana mwilini, yaani ni zaidi ya kupunguza uzito. Kwanza, hutopata homa za mara kwa mara, hutozeeka mapema, na kali zaidi, mazoezi yanaongeza kujiamini hasa pale unapokuwa na muonekano mzuri wa kimazoezi. Na utafiti unaonyesha kuwa si rahisi mtu kupunguza mafuta sehemu moja ya mwili, spot fat reduction, kwa kufanya baadhi tu ya mazoezi. Wengi hudhani kwa kufanya mazoezi ya tumbo peke yake yatasaidia kuondoa mafuta yaliyorundikana tumboni. Hii si kweli. Unaweza kukesha ukifanya sit-ups kila siku na usipate matokeo unayoyahitaji. Kuna mazoezi kama vile kuruka kamba, kutembea, kukimbia na kuogelea ambayo kitafiti yameonekana kuwa muhimu sana katika swala zima la kupunguza uzito. Hivyo jitahidi kuyajumuisha mazoezi haya katika ratiba zako za kila siku. Lakini pia kama unahitaji kupata msaada zaidi kupunguza manyama uzembe kitaalam, wasiliana nami kupata personal coaching ambayo naitoa kwa gharama ndogo tu. Unahitajika kunitumia urefu pamoja na uzito wako, unalipia program, kisha baada ya lisali moja na kutumia programu yako kupitia WhatsApp, na hiyo program itakuwa ipo katika mfumo wa PDF. Ukihitaji kufahamu zaidi kuhusiana na gharama na aina za program ninazozitoa, bofya linki hapo chini kwenye description box au hiyo comment ya kwanza hapo chini, sehemu ambayo inakwambia inaonyesha utaratibu wa kufanya mazoezi na program. Na ili uweze kuendelea kuona video zijazo, bofya maandishi yaliyoandikwa kwa herufi kubwa nyekundu. Nadhani unaiona hapo chini imeandikwa subscribe, ibofye. Ukishaibofya itabadilika ile rangi nyekundu, kitakuja kikengele pale pembeni, kisha bofya na hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utafanikiwa kuona kila video mpya ambayo nitaiposti. Vile vile Instagram natumia jina la Joan Fitness, unaweza ukanifollow au ukani-DM kwa vyovyote vile. Na kwa sasa ofisi zetu zinapatikana Singida, Arusha Road, maili 6. Na nambari zangu za simu ni 0683 836293. Nawatakia utekelezaji mwema, tuonane video ijayo. Goodbye.